Shule zinazosimamiwa na Shirika la Uzalishaji Mali nchini SUMA JKT chini ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT zimetakiwa kuhakikisha zinayapa kipaumbele masomo ya sayansi ili kuzalisha wataalamu wa kutosha watakaosaidia kuendesha viwanda mbalimbali vinavyoanzishwa na shirika hilo kwa manufaa ya taifa. Wito huo umetolewa na mkuu wa tawi la mafunzo Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ Meja Jenerali Ibrahim Hona kwa niaba ya mkuu wa majeshi wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya shule ya sekondari ya Jitegemee ambayo yameenda sambamba na harambee ya kuchangisha fedha kwa ajili ya ukarabati miundombinu ya shule hiyo yakiwemo madarasa na maktaba ambapo zaidi ya shilingi milioni 600 zinahitajika. Aidha, amesisitiza umuhimu wa kusimamia vizuri mageuzi na mabadiliko na kutekelezwa kwa 100% na walimu kujitahidi kupandisha ufaulu wa wanafunzi.
Bahati mbaya sana, hilo eneo la sayansi limekuwa likiogopwa na wanafunzi wetu. Sijui tutafanyaje, I don't know. I don't know what strategy tutatumia, lakini fanyeni muwezavyo shule hii iwe ni shule bora ya kutoa watoto wa mtaala wa sayansi, kwa sababu jeshini tunazungumza defense industry. Sasa kama tunazungumza viwanda, viwanda manake ni sayansi. Pamoja na mabadiliko tunayotaka kuyafanya, na hili ni la walimu, na hili ni la walimu. Tunaomba kwa kweli mjitahidi kwa hali na mali, mpandishe viwango vya ufaulu. Tunaweza tukawa na majengo mazuri sana, lakini kama ufaulu ni wa chini, majengo hayo yanakuwa hayana maana. Mzazi kitu cha kwanza kabisa haangalii majengo, kitu cha kwanza anaangalia ufaulu. Nikipeleka mtoto wangu hapo anatoka na division 1, hilo ndio swali la mzazi kichwani. Anatoka na division 2, hilo ndio swali. Hataki kusikia 3, hataki kusikia 4, hataki kusikia 0. Sasa tukitaka tuendelee kuchangiwa, na mimi niwaahidi, tukitaka tuendelee kuchangiwa na kujenga miundombinu hiyo mizuri, kwanza tupandishe kiwango cha ufaulu.
Mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Brigadier Jenerali Petro Ngata amewaomba viongozi mbalimbali waliosoma katika shule hiyo kujitoa kwa upendo ili kufanikisha ukarabati huo na kwamba SUMA JKT itailinda vyema kwa manufaa ya Watanzania wengi zaidi.
Sisi kama wasimamizi tutahakikisha ya kwamba kwa sehemu yetu na kwa nafasi yetu tunalisimamia hilo ili liweze kuwa bayana na hakika. Mheshimiwa mgeni rasmi, SUMA JKT kama nilivyosema itasimamia uboreshaji huo wa miundombinu ya shule ya Jitegemee na kuifanya kuwa na sura mpya na muonekano mpya na kuendana na mazingira ya kisasa na hatimaye kuifanya shule inayoendana na wakati huu wa sasa. Aidha, kwa kuwa jukumu hili ni endelevu, SUMA JKT inaendelea kuwaalika tena kwa nyakati tofauti wadau mbalimbali wajitegemee kuendelea kuchangia na kuwezesha jukumu hili kuweza kukamilika kwa mafanikio makubwa.
Mkuu wa shule hiyo ya Jitegemee Kanali Robert Kesi amesema kipindi cha miaka 50 shule imepitia katika changamoto mbalimbali, lakini mafanikio ni kwamba zaidi ya Watanzania 49,000 wamehitimu katika shule hiyo na wengine ni viongozi wakuu katika maeneo mbalimbali serikalini na taasisi binafsi.
Lengo la kufanya uboreshaji huu wa miundombinu ni kwenda sambamba na mabadiliko makubwa ya ufundishaji na kujifunza.
Mabadiliko hayo yanahitaji zaidi matumizi ya zana za kisasa za kufundishia. Baada ya maboresho ya mazingira na ufundishaji na kujifunza, mchakato wa utoaji wa elimu utabadilika na matokeo ya wanafunzi yataendelea kuboreka zaidi, hivyo kuvutia wanafunzi wengi kujiunga na shule yetu. Afande mgeni rasmi, mtakumbuka kwamba nilipokuwa nakupa taarifa ya shule kule ofisini, nilielezea kuhusu tafiti mbalimbali zilizofanyika kuhusu mchango wa miundombinu ya kisasa kwenye kuongeza ufaulu. Pamoja na mambo mengine, miundombinu nayo iliwekwa kama kipaumbele. Na kwa kuthibitisha hilo, afande mgeni rasmi, serikali kuanzia serikali ya awamu ya 5 mpaka sasa ilijikita kwenye kujenga majengo lakini na kuboresha miundombinu iliyopo. Na kwa kuanzia mwaka 2016 ulianza na mpango kabambe wa kuboresha shule 89 kongwe ambazo matokeo yake yamekuja kujionyesha baadaye. Sasa hivi shule za serikali pamoja na mambo mengine kwamba wanadahili wanafunzi ambao wengi ni wazuri, lakini na miundombinu nayo inavutia na vile vifaa wezeshi, education facilities kwa ajili ya kufundisha navyo vimeboreshwa. Kwa hiyo utaona kwamba mwisho wa siku performance imeongezeka.
Maadhimisho hayo ya miaka 50 yalitanguliwa na shughuli mbalimbali zikiwemo za usafi wa soko la Stereo lililopo Temeke, uchangiaji damu uliofanyika katika hospitali ya jeshi la Lugalo na bonanza la michezo lililohusisha shule jirani. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, X, Leila Mary, Daily News Digital.